Huu ndio wakati kwa sababu jioni imefika. Time is up. The court is closed and the trumpet is just about to sound. Na Yesu arudi atuchukue ili twende nyumbani. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna kitu kuhusu kulipwa. You know, there is something about payday. Siku ya kulipwa mshahara, kuna kitu hufanyika. Siku ya kulipwa mshahara kuna mambo yanafanyika. As a matter of fact, siku ya kulipwa au siku ya mshahara, hiyo siku inakuwa ni siku ya ukweli. Inaongea ukweli. Unaweza jifanya unafanya kazi tu ati wewe you are very busy. Very busy. You are too busy. You can fool others kwamba uko busy na hakuna kazi unafanya, lakini ngojea siku ya mshahara ikifika. Kama sisi wale tunaishi na tunafanya kazi kule Marekani, kwingi unalipwa kwa masaa uliyofanyia kazi, sio mwisho wa mwezi. Unalipwa, unaingia asubuhi. Kama mahali mimi nafanya, ninaingia asubuhi saa 12, alafu natoka saa 12 jioni, lakini una clock in, unaweka kidole yako inasema ding, umeanza kazi. Ukitoka una ding, umetoka kazi. Wataangalia hayo masaa ili wakulipe mshahara. Kumaanisha ya kwamba tangu nikuje hapa nitakaporudi, mnaona kama iko mshahara kweli napata hapo? Ulienda kusafiri, ulienda kutembea, hakuna mshahara. Au kufanya na hautafanya long distance. Inakuwa hivyo. Kwa hivyo kama haukufanya kazi, if there are no hours, because no hours were entered, that means hakuna kitu unalipo, utajipanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisemi hivyo munihurumie, ninasema hivyo niwaambie kile kinaendelea. Mungu wangu ni mkubwa kuliko hiyo masaa. Bwana asifiwe sana. Oh yes, ninataka kusema ya kwamba wale ambao hata kama wewe unafanya mwisho wa mwezi pia usipoonekana kazini, sijui, lakini haustahili kulipwa kwa sababu haukufanya kazi. Kwa sababu payday reveals the truth about what you did. Ni nini uliofanya. Siku ya kulipwa mshahara inaonyesha ya kwamba ulifanya kazi, ya kwamba ulikuwa mwaminifu kwa masaa, ya kwamba ulionekana, you showed up at work, ulionekana kazini. Na hii ndio inayofanyika katika kitabu cha Mathayo 20. Na Mathayo 20 sio tu hadithi Yesu anapeana, si ati ni hadithi tu Yesu anapeana, oh, ati kulikuwa na, hapana. Anaelezea jambo ambalo linafanyika, na tumeangalia kwa siku hizo chache, tukaangalia safari ya mshirika, safari ya kanisa, na tukaona kutoka kwa Adamu. Wale mlifuata kwa kimakini mligundua tulienda through the entire Bible. Mligundua hiyo, kutoka kitabu cha Mwanzo tukaenda mpaka kitabu cha Ufunuo, kwa sababu nilitaka nikuonyeshe mahali maisha yalianza na mahali maisha yataishia. Kwa hivyo kila Yesu anaelezea vile kazi imeanza, lakini zaidi wakati wa mwisho, the end time. Na ndiyo Biblia inasema katika hiyo Mathayo 20 fungu lake ni la 8, akasema wakati ulipofika jioni, when evening had come, mwenye shamba akamwelekezea the foreman, akamwambia waite watenda kazi wote ukawalipe mshahara. Call the laborers, call the laborers and give them their wages. Walipwe. Inasema when evening came, wakati jioni ilipofika. By the way, tunapozungumzia hii jioni, tunazungumzia kuhusu kufungwa kwa mlango wa rehema, tunazungumzia kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo duniani, na tunazungumzia kuhusu wakati wa kulipwa mshahara. Na kweli nashukuru Bwana kwa sababu wana ATAPE walikuja na theme na wakasema ya kwamba sasa ndio wakati, this is the time.
So I can comfortably ask you this question. What time is it now? Huu ni wakati gani? Wapenzi, this is the time called now. This is the time called today. Na ndio tumesomewa katika Wakorintho wa pili 6 fungu la kwanza na la pili likisema wakati wa wokovu ni sasa. Wakati wa kuokolewa ni sasa. Wa Atape katika kitabu cha Warumi, Warumi ni hiyo 13, wakasema ya kwamba wakati wa kuamka kutoka usingizini ni lini? Ni sasa. Ni sasa. Kwa hivyo Yesu anapozungumza anaelezea kwamba sasa ndo wakati. Paulo amesema this is the time. It is the time before evening comes. Huu ndio wakati kabla ya jioni kufika. Na kwa hivyo kama ndo wakati, ni wakati wa kufanya nini? It is the time to prepare. Ni wakati wa maandalio, ni wakati wa kujiandaa, ni wakati wa kuitikia wito. It is the time to respond. Ni wakati wa uisho na matengenezo. Huu ndio wakati wa revival and reformation. This is the time to respond. Huu ndio wakati ambao unafaa uweze kutega masikio na uitikie wito ambao Yesu anakuita. Kwa nini? Kwa sababu bado Yesu anaita. The master is still calling. The master has not stopped calling. Huyu mwenye shamba alienda nje kuwaita watendakazi asubuhi na mapema. Huyu mwenye shamba aliondoka tena saa 3, akaondoka tena saa 6, akaondoka tena saa 9, akaondoka tena saa 11. This is called persistent grace. Hii ni neema ambayo ni ya kusitisha, ni neema ambayo haishi, ni neema ambayo anasukuma, ni neema anakusukumia neema. He is giving it to you. Hiyo neema anakupatia iwe ni yako. Inaitwa relentless love. Ni upendo ambao hatagairi kwao. Anakupenda unconditionally. Na kwa hivyo anaondoka kuwaita wafanyikazi wake kila wakati. God keeps on calling you. Anakuita, haukuitikia asubuhi, amerudi tena saa 9, saa 3. Anakuita bado na haujaitikia tena, anarudi saa 6. Anakuita tena, anarudi saa 9. Anakuita tena, anarudi saa 11. Bado even the 11th hour, he is still calling. So what you need to do is to come now to him. Don't wait until it is too late. No. Kama kuna wakati wa kuitikia wito ni sasa, kwa sababu inaonyesha ya kwamba itafika wakati saa 12 ataacha. Wengine waliitwa asubuhi, wengine waliitwa later, wengine wanaitwa saa hii. As I am speaking, kuna mtu ambaye ananong'onezewa na huyo roho akikuita, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Just listen to him carefully. Msikize wewe mwenyewe. You know why? Because this is the time to answer the call. Huu ndio wakati wa kuitikia huo wito. Sio kesho, sio later. No, it is now. Sio wakati itakuwa sawa na wewe. Not when it is convenient. No, it is now. Why? Because one day, siku moja itafika and the calling will stop. Kwa sababu hataita kila wakati. Kuna wakati utafika ambayo hataitana tena, masaa ya jioni, wakati vivuli vimeanza kuwa virefu, kuthibitisha ya kwamba time is up. A time will come when you will not be hearing these voices. Wakati utakuja hautasikia hizi sauti zinakuita kila wakati. In the evening all will be called to go home. And therefore, it is not only the time to respond, but again, it is also the time to work.
Ni wakati sio tu wa kuitikia wito, lakini ni wakati wa kufanya kazi, wa kutekeleza wajibu ambao Mungu amekupatia. Tunapoongea kuhusu hii vineyard, tunaongea kuhusu mahali palipo na kusudi. The vineyard is a place of purpose. Let me say that again. The vineyard, shamba la Bwana, ni mahala ambapo pana kusudi. A place of purpose. The vineyard is not a resting place. Hii shamba sio mahali pa kwenda kupumzika. It is a working place. Hapa ni pahali pa kufanya kazi. Na basi panasimamia nini? Panasimamia kanisa. Kanisa sio mahali pa kulala. Kanisani sio mahali pa kuja kukaa tu. Kanisani ni mahala pa kufanya kazi. Na ndio hata yule alikuwa anatuitisha pesa hapa alitusukuma kweli kweli. Kama uko na nyumba, kama uko na mke mzuri, kama uko na bwana mzuri, kama ulienda hospitali, kama ulizaa, kama unafikiria kuzaa, kama una mpango ya boyfriend, kama ni girlfriend, kiatu cheusi, akasahau ka jacket red, akasahau microphone, hata akasahau. Yani alisukuma ya kwamba hakutaka kuacha any stone unturned. Na tulitii, na nyinyi ni watiifu. Nyinyi ni watiifu, Bwana asifiwe. Na tulitii. Si tulitii, lakini ulijikuta hapa mara ngapi? Alikuonyesha kanisa si mahali pa kuja kukaa, ni pahali pa kuja kufanya kazi. Bwana asifiwe. Sio mahali pa kuja kuweka pesa, ni mahali pa kutoa pesa. Bwana asifiwe. Sio mahali pa, unajua ni huwa nasema kuna watu, I know I lost a member. Mimi kuna mshiriki aliacha kanisa ati kwa sababu watu hawamsalimii. Watu hawamsalimii, aliangalia akaona ni yeye tu asalimii. Na nikagundua akona, unajua kuna watu wako na shida. Maana kama utatoka kanisa ati hausalimiwi, inaniambia uko na shida. Na shida ile uko nayo ni kwamba tulipokuhubiria tukakwambia uje kanisa na tukakubatiza, sikumbuki mahali tulikwambia tutakuwa tunakusalimianga. Hakuna mtu anahubiriwa na anaambiwa ukija kanisa tutakuwa tunakusalimia. Hakuna mahali. Kwa hivyo usituletee giza. Wewe kama hii kanisa yetu ni mzuri sana, ukitaka kusalimiana kuja mapema, simama pale kwa gate, anza kusalimia sisi, utaona hatutakulet down, tutakusalimia. Kwa nini wewe unataka uje tu kanisa usalimiwe? Si hata wewe usalimianange. Hiyo ni Kiswahili chetu kule cha kusalimianga.
Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sauti weke juu kidogo. Najua juzi hapa nikapeana mfano. Hebu tupatie sauti. Juzi nikatoa mfano zikazima, alafu ikarudi. Leo nimesema kuna watu wana shida ya kusalimiwa, ikazima. Sidhani ni hii kitu inazima. Kuna mtu hapo. Bwana asifiwe sana. Aya, asante sana. Kwa hivyo tukagundua huyu mshiriki ako na shida ya kusalimiwa, lakini tukataka aelewe ya kwamba unapokuja kanisani hakuna mahali unaambiwa ya kwamba ukija kanisani tutakufanyia haya. You need to understand that when you come to church, you don't come to church to gain. Uji kanisa kuchukua, unakuja kanisa kuleta. Bwana asifiwe. It is you who build the church. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo ndivyo tukasema ya kwamba kiongozi wetu asubuhi alitufanya tufanye kazi. Bwana akubariki ndugu yetu, Bwana chairman. Tunashukuru sana because this is the vineyard. It's not a place which we call the resting place. It is called the working place. It's a place with a purpose. It's a place with a goal. It's a place with a vision. It's a place with an objective. It's a place with an aim. It's a place of focus. Lazima ukija kanisani uwe na ajenda moja ya kumfanyia Mungu kazi, sio kufanyiwa kazi, ni kumfanyia Mungu. Kila mtu ana jawabu yake. That is what the vineyard is. It's God's mission work. Wakati anapozungumzia kuhusu ile shamba, ni mahala ambapo ni pa kumfanyia Mungu kazi yake. Inaitwa the field of God. Roho za watu, hapo ndipo ambako panapatikana kazi. Kanisani kuna watu aina mbili. There are two types of believers kanisani. Kuna wale wanaitwa consumers. Consumers of God's blessings. Hao ni wale wanatumia mibaraka ya Mungu. Wanaitumia kila wakati, wanakwambia uniombee sana, ombea bwana yangu, ombea mke wangu, ombea watoto wangu, niombee, naomba kazi, ombea kuku wangu, wanataka yai moja, waanze kutaka mbili mbili, ombea gari yangu nipate. Yani wao ni kuitisha tu, kuitisha tu. They are called consumers of God's blessing. Na si vibaya, ni sawa, kwa sababu ametuambia na mibaraka mingi. Lakini pia kuna wengine ambao wanaitwa contributors. Kuna contributors to the mission. Hawa nao they contribute to the mission. Wanahakikisha huu mkutano wa ATAPE utakuwa sawa. Wanahakikisha ya kwamba mjengo huu tunasema wa ATAPE utakamilika. Wakipeana pledge zao sio lazima wakumbushwe, inawasumbua, wanatoa ili kazi ya Mungu iendelee. So kuna consumer na kuna contributor. Kuna participants na spectators. Hata katika uwanja wa mpira kuna wale wachezaji na kuna wale wa kuangalia. Wakati Petero na wanafunzi wengine walipokuwa baharini na imechafuka, Petero mwenyewe akatoka chomboni akamwambia Yesu, kama ni wewe niambie, niagize nije, na akamwambia njoo. Akaanza kutembea. He is a participant. Wengine ni kuangalia tu. It is the participants ambao wanafanya mambo ambayo tuna enjoy to enjoy kwa sababu walifanya kitu, they did something. But only one person or only one group is truly in the vineyard of the Lord. Kundi moja ndiyo iko katika shamba na bustani hiyo ya Bwana. Na kwa hivyo wewe ambaye unayesikia sauti yangu, wewe ambaye unayeniangalia saa hii, it is the high time that you get involved. Ni wakati wako sasa, ndio wakati wa kuwa muhusika, wa kuwa mdau. Wewe mwenyewe you need to be a stakeholder. Wewe mwenyewe anza kufanya kitu. Anza, usikae tu, lakini fanya jambo. This is the time to contribute. Huu ndio wakati wa kutoa, huu ndio wakati wa kuparticipate, huu ndio wakati wa kuhusika. Ndio wanasema sasa ndio wakati, wakati ndio huu. Lakini tunajiuliza swali, nitahusika aje? How do I become A participator? How do I become a contributor? Mimi mwenyewe nitakuwa mhusika namna gani? Na sio tu kanisani, hata katika nchi. Hata nchini ni lazima uweze kuwa mtu wa kujenga. Usiende hata unakuta mahali ni pasafi unachafua na unaondoka. Wewe hauna shida, wewe unaenda tu. You are not a participator. You need to. But how do we become participators and contributors? Number one, share your faith. Hiyo imani uko nayo usijiwekee. Hebu uweze kushare na mwingine. Ukija kanisani, serve the church. Ukikaa sio lazima uchaguliwe kazi, kwa sababu hatutatoshea wote kwa ile kazi watu wanachaguliwa. You can do something. Uliza, nisaidie wapi? Usifurahie hii mambo ya kuja kanisani kila siku, unakaa unahubiriwa, unaenda, hauingii kwa kwaya. Wewe si mzee wa kanisa, wewe si mama ya kanisa, wewe si kijana ya kanisa, hatukuelewi, hatujui kama unaenda, hatujui kama unarudi, hata hatujuangi ajenda yako. Watu wakiambiwa toeni hawatoi, watu wakiwaambia njooni mchukue hauchukui, watu wakiambiwa leteni chakula kanisa hauleti, na ukinyimwa unalalamika, na hukupewa chakula na unaenda ukilalamika, si tuliitishwa wote. Sasa mbona unalalamika na unasema hii kanisa wanajipenda sana, wanakula chakula peke yao? Ni sawa, hakuna mahali tulikwambia ukija kanisa togo tunakupatia chakula, hakuna. Kwa hivyo wacha kulaumu watu tu bure, wale wamejitolea. Kwa sababu hata na wewe unafaa ufanye nini? Ujitolee. Hiyo ndiyo kufanya hiyo. Wakati anasema niliwaingiza kazini, usingoje Yesu aje akuite. Hiyo ndiyo kazi, tayari amekuonyesha njia. Serve the church. Reach out to someone for Christ's sake. Yesu hayuko hapa, wewe ndiye anayekutegemea uweze kufikia wengine kwa sababu yake. Reach out. Kwa sababu ile siku Yesu atakaporudi, he will not be looking for spectators. He will be coming for his faithful workers. Wakati Yesu atakaporudi, hatakuja kwa wale ambao walikaa tu wakiangalia, anakuja kwa wale ambao walifanya kazi. Bwana asifiwe. Oh yes. People, this is the time to be ready for him. How do we become ready for Jesus? By cleaning our hearts and by cleaning the inside of us and the thoughts ambazo tuko nazo. Ni wakati wa kufanya roho zetu kuwa pure kulingana na Mathayo 5 ukisoma fungu lile la 3. Ili wakati atakapokuja tuweze kufaidika. Lakini elewa jambo hili ya kwamba hata wafanyakazi inafika wakati wanaingiwa na mawazo mbaya. That's why we are saying clean your mind, because hawa workers, hasa wale walikuja asubuhi, ndio walianza kuwa na shida. Ukikumbuka wakati anapeana mshahara wao walicomplain. During the payday there was complaining. They complained. Walijilinganisha na wengine, comparison crept in. Walianza kujilinganisha na wengine na wakauliza, unatulipa aje sawa na hawa wamekuja tu saa hii? That's a problem. You know why? Because comparison is a silent killer. Ukianza kujilinganisha unajimaliza, utakufa tu. Ukianza kuona ati wewe tu, oh, mimi tu, oh, let me tell you, utajisahau na itakuwa pole pole. It steals your joy. Hiyo comparing yourself inachukua raha yako ambao unastahili kuwa nao na kutosheka wewe mwenyewe, alafu inaharibu roho yako. Ndio unaona watu wengi siku hizi wanajikompare na wengine. Ukiangalia hata kwa mtandao utaona kuna watu wanaangalia maumbile yao hawaipendi, hawapendi, hasa on the sitting allowance. Kama sitting allowance yako si kubwa siku hizi watu ni kama ni kichaa. Watu wanaenda kudungwa masindano. Si mnajua hivyo? Unadungwa sindano. Alafu utakuja kushangaa moja imekuwa kubwa kuliko ingine. Sasa hata ukikaa unakaa kama lori imeharibika center bolt. Mwingine hata mbele anataka aongezwe. Kwa sababu gani? Because you comparing yourself to. Unakosa kumshukuru Mungu vile ulivyo. It's a silent killer na itakumaliza. This is the time to check our hearts before the door closes. It's called the soul searching moment. Kama niko na wivu, let go the jealous. Kama niko na maringo, let go the pride. Kama ni competition, let off the competition. Because heaven is not about being better than others.
Heaven is about being right with God. Mbingu haiangalii vile ulishindana na wengine, inaangalia je, ulikuwa sawa sababa na Mungu mwenyewe. Were you on the right tune with God? Anauliza Adam, uko wapi? Hata sasa anakuuliza uko wapi? This is the time to depend on Jesus. It's called the grace period. Because the master gave everyone a reward. Atakaporudi atakupatia wewe mshahara wako. Kwa nini? Kwa sababu ya neema yake. Yule mwizi pale msalabani, yeye mwenyewe alifanya kazi the 11th hour. Na kazi ni gani? Ya kumwamini Yesu, na atapata uzima wa milele. He will get that eternal life kwa sababu Mungu alimuahidi. Kwa hivyo sisi, mimi na wewe, ni lazima tuweze kuweka amri za Mungu na imani ya Yesu. Anasema sisi ambao tunaenda mbinguni ni imani ya Yesu na kuwa na ushuhuda wake. Huu ndio wakati wa kudepend on Jesus Christ and him alone, not depending on your years in the church, not depending on your position, not depending on your performance, but on his righteousness alone. Anasema ya kwamba ndiye mwamba ambao mimi nimesimama. I am standing on that rock because he is the only one ambaye atanipatia shahada yangu nitakapomaliza. Kwa hivyo tufanye nini na huu wakati? Sasa ndio wakati wa kujiandaa. This is the time to prepare. Why? Because evening is coming. Biblia ilisema ya kwamba wakati wa jioni akaagiza yule kiongozi alete watendakazi wote awalipe mshahara. Friends, we are living in the prophetic evening. Tunaishi jioni ya kiroho. Tunaishi jioni ya unabii. It is called the prophetic evening. Hakuna unabii mwingine utapata umewekwa katika Biblia, na nilikwambia hapa jana, unabii wa 2300, siku 2300, that was it. 1844 beyond it, hakuna unabii ingine ambayo imetupatia siku. Kwa nini? Kwa sababu that was it. Whatever now is remaining ni kumuona Yesu Kristo akirudi mara ya pili, falme wake akileta. We are living in the prophetic evening. Court is now in session. Investigative judgment inaendelea. Hukumu ya upelelezi inaendelea. Mlango wa rehema karibu kufungwa. Yesu mwenyewe karibu anarudi. Usipofanya practice, wakati mtihani ikifika utaanguka. This is the time to get ready. Ni wakati wa kuungama dhambi zetu, ni wakati wa kuweka mambo sawa, ni wakati wa kujipeana muhanga kwa Yesu Kristo, surrendering ourselves to Jesus completely, because evening is coming na preparation will be over. Hautaishi ukijiandaa. Sasa ndo wakati wa kufanya hayo. Kwa hivyo tufanye nini? Usitoke shambani. Do not leave the garden. Do not leave the vineyard. Usiondoke, usitoke. This is the time to endure. Huu ndio wakati wa kuvumilia. I know the day has been long shambani, na ninajua joto limekuwa lingi sana. Joto imekuwa nyingi sana shambani. Umekuwa na struggles za maisha shambani, machozi mengi shambani. Ulianza asubuhi, ulianza 6, saa ile uliingia kazi, kazi ni nzito. I know that. But stay. Usitoke. Because the faithful stayed. Biblia inasema atakayevumilia mpaka lini? Mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Wale wakimbizi wanaposikia filimbi imelia au bunduki imelia ya lapu ya mwisho, wanakimbia sana sana, wakijua sasa ndiyo kumalizia, sio kuanza. It is not the starting point, it is the finishing point. Friends, this is the time to hold on. Paulo anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume pale kulikuwa na shida ya merikebu, I think Acts 28, akasema msitoke hata ikigonga, hata ikivunjika, shika kipande. Don't give up. I am here to encourage you to not give up. Do not quit. Do not surrender. Do not drift away. Do not give up your faith. Kaa ndani. Bwana asifiwe. Hata mambo ikiwa ngumu kiasi gani, tunakaribia saa 11 na dakika 59 na tarumbeta itasikika. Payday is closer than you think. Payday is closer than you began. Payday is closer than when you believed. Hata kama mambo ni magumu kiasi gani, shikilia imani. Kwa sababu hii ndio tunasema ya kwamba it's the climax. This is the climax. It's called the final moment. Ni kipindi cha lala salama. Tunamalizia hapa, ndio tunaimba wimbo ambao unasema ya kwamba sio mbali na nyumbani. Tunakaribia. Soon we will see the king. Soon and very soon tutamuona huyu mfalme. Na utasikia a command echoing through the heavens ikisema, ita, waite, waite wafanyikazi. You will hear that. Call the workers. Not to labor. Waite, sio wafanye kazi, lakini wapokee mshahara wao. Friends, this is the payday. Wakati wa kulipwa ndio sasa. So you cannot give up. Na hauwezi ukarudi nyuma, na hauwezi ukaachilia. Umetoka mbali sana. Mbali, huwezi. Songa mbele ndio wimbo umesema. Songa mbele. Waimbaji songa mbele, wahubiri songa mbele, wakulima songa mbele, askari songa mbele, waheshimiwa songeni mbele. Watu wote tusonge mbele kwa sababu it's not going to be long. Utasikia imekwisha, funga kazi. Atatuita hivi karibuni, si ya kwamba tufanye kazi, lakini ili kila mtu apokee mshahara wake soon and very soon. And in that moment, titles will not matter. At that moment, excuses will not matter. At that moment, only one thing will matter. Were you ready when your time came? Hiyo ndio itakuwa ya maana sana. Ulikuwa tayari wakati ilipofika saa 12. Wapenzi, sasa ndio wakati. This is your time. This is the time. Not yesterday, not tomorrow, but now. Saa hii. Some of us have delayed their decision. Wengine wetu tumekaa tu, hatutaki kufanya uamuzi. Umekaa kanisani kwa muda, haujahata batizwa. I know, haujabatizwa. Some of us are still holding on to their sins. Bado tunashikilia dhambi zetu. Bado tunaitwa. Wengine wetu tunasimama karibu na shamba, bustani ya Bwana. You are standing near the vineyard. You have not entered. Haujaingia ndani. Lakini Yesu anakuita tena. He is calling you again. Kwa sababu hii inaweza kuwa ndiyo saa yako ya 11, the 11th hour. If you are saying in your heart, kama unasema moyoni mwako, Bwana, mimi ninataka kuitikia huo wito. Kama unasema moyoni mwako, Bwana, ninajitoa kwako. Kama unasema moyoni mwako ya kwamba wakati wangu ndo huu. Kama unasema hivyo, basi don't wait. Don't wait any longer. Kwa sababu wakati ndio huu, because soon you will no longer have time to respond. Sababu hivi karibuni atakapofunga mlango wa rehema, itakuwa ni wakati wa kupeana mshahara. And you know one thing, kila mtu atapata mshahara. Kama ulifanya kazi, utapata mshahara. Kama hukufanya kazi, utapata mshahara. Kama ulikuwa mwaminifu, utapata mshahara. Kama hukuwa mwaminifu, utapata mshahara. Kila mtu anasema niko na ujira wangu mkononi mwangu kumlipa kila mtu. Kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu evening has finally come. Tumekuwa tukisema sasa ndo wakati, basi umefika. Kwa hiyo wapenzi, wakati mlango wa rehema unafungwa, ni vizuri uelewe jambo hili ya kwamba Yesu anakuja na mshahara wake. Anakuja na mshahara wako. Kila mtu atapata yake. You will get it. Kwa hivyo hii si hadithi. This is not just a story. It's not even a symbol. Uh-uh. It's a promise ya kwamba utapata. Ufunuo inasema naja upesi na nina mshahara wangu, nina ujira wangu mkononi mwangu kumlipa kila mtu kulingana na kazi yake vile ilivyokuwa. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wakati Yesu atakuja, haji mikono mitupu. Anaelewa mkono mtupu haurambwi. Anakuja na ujira.
He is coming kumpatia kila mtu kulingana na kazi yake vile ilivyo. Hii inamaanisha nini? Mshahara huu tunalipwa ni nini? Bwana awabariki sana. Naona joto imezidi. Amen. Imezidi. Hallelujah. Joto imezidi. Yeah. Yangu imezidi zaidi maana wananimulika na mataa iko moto. Na ninavumilia tu. Kwa hivyo tuvumilie, safari ni njema. Sawa sawa. Kwa hivyo ninapoona mnafanya hivi naona ninafarijika, nasema asante, kumbe siko peke yangu. Tuvumilie, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu shambani kazi ndiyo inafanya unasikia joto. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe anakuja na anasema ya kwamba aliahidi na atakuja na ataleta, analeta na sio tu uzima wa milele peke yake. Anasema nitawaletea raha badala ya huzuni, ninawaletea amani badala ya vita, ninawaletea ufalme, niwaondoe katika ufalme ambao muliteseka. Lakini zaidi ya yote, zawadi itakayokuwa kubwa sana, the greatest reward ni Yesu mwenyewe peke yake. Yohana anasema natazama yuaja kwa mawingu na kila jicho litamuona. Kwa nini twende mbinguni bila Yesu? Heaven without Jesus is not fun. Kwa hivyo Yesu anakuja, anajitoa, anajipeana kwako. Anasema tutatembea na yeye, tutamuona uso kwa uso, tutasikia sauti yake kila wakati, ataishi na sisi milele na milele. Na tena anasema this reward, hii reward tunasema habari yake, huu ujira, anasema it's personal. It's personal. Anasema to give to everyone. Kila mtu atapata, utapata. It is very personal. Utaipata kwa sababu ni yako. Yesu anasema ninakujua, ninajua jina lako, ninajua kule unaishi, najua unafikiria nini, nimejua safari yako, ninajua vile umeng'ang'ana, ninajua machozi umemwaga, najua maombi uliomba, najua huzuni ulipitia. I understand the struggle because the struggle is real. Every time you choose him, when it is so hard and difficult, wakati unamchagua huyu Yesu, wakati maisha ni magumu, anaelewa na anaandika, he records that. Kwa hivyo atakulipa. Atakaporudi atasema well done. Na hatasema well done kanisa. Hakuna mahali nasoma kwa Biblia inasema atasema well done kanisa. Anasema ya kwamba well done, good and faithful servant. Mtumishi uliye mwema. Wewe ndiye ataongea na wewe. Ni atapeana hii wakati gani? Atakaporejea. Atapeana atakaporejea utapata. You will get the crown of life. Utapata taji ya uzima. Anasema nitakupatia siku za mwisho. Hautapewa ukifanya kazi, ndio hatupati saa hii. Atakaporudi ndio atakupatia hiyo taji. Si saa hii tunapofanya kazi, sio saa hii tunapongojea, sio saa hii tunapopitia bonde la uvuli wa mauti. No, itafika wakati atuite sisi wote, na huo unaitwa wakati wa mwisho. Kwa hivyo usishinde ukimuuliza yako iko wapi, anasema inakuja. It's called the moment of urgency. Anasema ya kwamba ninaileta, kila mtu atapata, kila mmoja wetu, you will get it. Ukweli ni kwamba hii safari yote tumeenda sio ya bure. Mahitaji yote ulio nayo sio ya bure. Itafika wakati na atakupatia kile ambacho alikuwekea. Lakini kumbuka hivi, ni lazima nawe uweze kuwa tayari. Wakolosai 3 anasema you have to put off your old self and put in the newness of life. Lazima ule utu wa kale upite, upate utu mpya. Wana wa Israeli walipotoka Misri, walipofika bahari ya Shamu, kuna watu walikufa ambao walikuwa ni Egyptian masters. The death of the Egyptian masters symbolized the death of your carnal mind. Wakati wanakufa wanasimamia utu wako wa kale ambao umekutesa. Kwa hivyo lazima ufe upate maisha mengine mapya. Na Yesu anasema hivi karibuni ninakuja kusema sasa ndo wakati wa kuwalipa mshahara. Anytime is the time. Sijui ninaongea na nani, lakini najua ninaongea na mtu ambaye anasema sasa ndo wakati. Sasa ndo wakati wa kujipeana kwa Mungu. Ningewauliza tusimame kwa sababu ya maombi. Nauliza tu mahali ulipo tuweze kusimama kwa sababu tungetaka kuomba ili hata mtoke kwa hii mateso ya joto. Bwana asifiwe.
Lakini nataka niulize swali moja. Yawezekana uko hapa na haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwombezi au Mwokozi wa maisha yako. But you would love at least kuambia Bwana, leo ninajitoa kwako. Kuna uwezekano uko hapa na haujabatizwa na ubatizo wa kuzamishwa majini, lakini unasema ya kwamba you know what, I would love to. Ningependa kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwombezi wa maisha yangu, na ningependa pia nibatizwe ubatizo wa kweli. Kama kuna mtu wa aina hiyo, inua mkono mahali ulipo, ningetaka kuomba na wewe. Kama kuna mtu yeyote ambaye uko hapa, labda haujapokea ubatizo, labda wewe hata si msabato, ungetaka kupumzika sabato, kama uko online ni sawa, it's good. Au labda uko hapa na bwana yako au mke wako si muumini, lakini umekuwa ukimuombea na ungetaka bado kusisitiza hilo ombi. Kama uko hapa, inua mkono mahali ulipo. Inua tu mkono. Sitakuuliza uje hapa mbele kwa sababu hatuna nafasi, lakini if you are there, Bwana akubariki sana. Bwana akubariki. Kama uko hapo na wewe unasikia kwamba kuna mtu hakika hautaki kuingia mbinguni bila yeye, bwana yako au mke wako, inua mkono mahali ulipo, au mtoto wako au mzazi wako au mtu yeyote unasikia fulani anakuja kwa mawazo yako saa hii, huyo umeona ameflash mind yako. Yesu anasema amekuonyesha kama kuna mtu kama huyo ameflash mind yako, inua mkono wako mahali ulipo, because maybe that person is going to get to heaven kwa sababu ya wakati huu ambao unataka kuomba sababu yake. Tumekuwa tukiangalia haya masaa na kweli tunakaribia masaa ya jioni, so it is the time to remember them. Let's pray. Mtakatifu Mungu wetu, tumeshukuru kwa sababu umetuongoza, umetuendesha safari mpaka leo tumefikia mwisho, ya kwamba hii kazi njema ulioanza itafika wakati uitamatishe, ya kwamba watenda kazi wako watafikia wakati wasikie sauti ikiwaita, basi sasa wekeni vyombo chini vya kazi, njooni sasa mpokee mshahara. Huo ndio wakati tunaongojea, na tunajua hakika ya kwamba masaa ya jioni ndo haya, na wakati wa kufunga mlango wa rehema hauko mbali sana. Na ndio tumeinua mikono yetu kwa sababu kuna watu ambao tunaangalia, tunawafahamu na tunaona ya kwamba wasipokubali kukupokea watapoteza maisha yao milele. Kwa hivyo unajua kila mmoja ameinua mkono, na unajua ameinua kwa sababu ya nani, na unajua huyo ni nani. Tumekutuma kumtembelea, na tunaomba ya kwamba uiushe roho yake, ili Bwana atakapoisikia neno lako na wito wako alikubali. Asante sana kwa kutubariki na kuwa nasi sasa na hata milele. Tuko tayari kuendelea na kazi hata maisha yakiwa magumu kiasi gani. Wengine wako hapa Bwana wanapitia vipindi vigumu sana. Wengine hapa ni kifedha, wengine ni kazi, wengine nyumbani, wengine kwao hawana raha kabisa. Hata wakitoka kwa huu mkutano wakirudi nyumbani hawajui vile itakavyokuwa. Ninawaleta mikononi mwako, ukawakumbuke, ukawafariji, wape neema, wape nguvu, tembea nao, waandae kwa sababu ya ufalme wako sasa. Na hata uongozi tunawaleta mikononi mwako, wazee wa makanisa, wanabaraza wa kanisa wakumbuke, wachungaji wetu kwa kazi ambao wanafanya kazi ngumu, nimewaleta mikononi mwako ukawabariki. Hata viongozi wetu wa field, wa conference, wa union, hata division na GC, wote nimewakabidhi mikononi mwako. Tuna viongozi hapa wa kiserikali, waheshimiwa wako hapa, viongozi wengine wa ulinzi, wote nimewaleta mikononi mwako, na kila mtu ambaye aliyeko hapa na yeyote kutoka nyanja mbalimbali. Naomba ya kwamba Utukumbuke nasi tusiwe tu watu wa kutazama kazi ikifanyika, lakini tufanye kazi yako, kwa sababu hivi karibuni tutamuona mfalme. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.